Kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni. Oye, wananiita John Fest, Mr. Talented, all the way from BM Online TV. E bana, leo niko na mwanangu Msami Baby, mtu mwenye talenti zake, anafanya vitu vingi sana kwa wakati mmoja. Bro, vipi?
Poa, mambo yanakuwaje?
Fresh kama kawa.
Fresh kabisa.
Harakati
Mungu anasaidia, nashukuru tuko poa.
mishemishe zinasemaje bro?
Hivyo hivyo tunakimbizana na maisha.
Ah, Msami Baby, hem tuanzie kwanza kwenye maisha yako nje ya muziki. Kuna issue gani ambayo inakukeep busy sana mpaka movement za muziki zimekuwa slow slow?
Nafikiri ni mfumo tu ambao mimi nimejiwekea, na wakati mwingine mfumo huo unakuja kwa sababu ya ratiba labda za maisha ya kila siku. Najua mimi kama binadamu tofauti na kuwepo kwenye mziki na sehemu nyingine na participate pia. Kuna familia, kuna biashara, tofauti na biashara ya mziki, kuna biashara nyingine, umeona eh? Na mipango tofauti ya kuweza kuhakikisha sio tu nawaridhisha watu, lakini pia mimi nafsi yangu na maisha yangu yanaishi nikiwa nafurahi, nafurahia kuwepo duniani. Kwa hiyo vitu vingi vinavyonikeep busy, vitu ambavyo kwa wakati mwingine vingine sio vitu ambavyo natakiwa ni vilete kwenye entertainment huku. Yes.
Oh yeah. Ah, lakini bro, movement ya muziki wako nadhani unaelekea miezi 6 au mwaka sasa hivi hujaachia ngoma. Hii issue haiaffect kazi zako za muziki?
Haiathiri chochote. Mi nafanya shows, nafanya kazi. Unajua mimi brand yangu imejitenga kidogo, inategemea kwenye vitu viwili au vitatu. Umeona? Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo mimi ninavyo watu waga wanavihitaji, yani utake usitake mtu atahitaji tu. Kwa hiyo najikuta nafanya kazi hata kama nikiwa sina ngoma mpya nafanya kazi, kwa sababu pia miziki ninayoifanya pia ni miziki ambayo inakaa muda mrefu, yani ukiucheza saa hizi bado still unakupa vibe na nini. Kwa hiyo nafanya shows, nafanya nini hivyo. Kwa hiyo haijaathiri kitu chochote, na nachotaka kuambia watu tu wasitazamie sana vitu ambavyo viko kwenye trend. Unajua kuna trend ya watu kutoa kazi back to back. Umeona? Kila mtu ana style yake, kila mtu ana ubunifu wake katika kuona anaingizaje pesa. Yeah.
Au labda hii vita, ushindani ambao upo kwenye game sasa hivi, unaona ngoja kwanza ni stay kwanza, upepo ukitulia na mimi nitaachia kitu?
Mi si deal sana na competition za watu, na deal sana na kile ambacho mimi nataka niwape watu. Na deal sana na kile ambacho watu wanatarajia kukipata kutoka kwangu mimi, na deal sana na talent yangu. Lakini nani na nani wana compete sijui nini na nini, kwangu mimi sidhani kama ina maslahi. Kwa hiyo siwezi kufanya vitu kutegemea hiyo rotation yao.
Sawa. Ila bro, tension sasa hivi Tanzania inaonekana kuwa kwa watu baadhi ambao wanaonekana kama wana vita kubwa sana ya kimuziki, utoaji wao wa ngoma na vitu kama hivyo, show wanavyoziandaa. Ile issue nyie watu ambao hamko upande yoyote, yani ile issue ina affect kiasi gani muziki wenu?
Waga sipendi sana kuentertain sana hilo jambo, lakini kwa sababu ni jambo ambalo liko kwenye industry yetu, kumekuwa na matabaka sana. Kumekuwa na huyu wa upande huu, huyu wa upande huu, huyu wa fulani, huyu wa fulani, which is wasanii ni watu ambao wanafanya biashara na wanatafuta pesa. Kwa hiyo wadau labda na watu ambao wanakuwa na issues hawataki kuingiza sana issues zao kwa watu wengine, kwa kutaka okay, mimi na company na watu fulani, kwa watu ambao na company nao sitaki waende kule, umeona? Otherwise huyo mtu ambaye una company naye ni snitch, akikaa huko anaongea hivi, akikaa kule anaongea hivi. Lakini kama mtu anafanya shughuli zake, wewe unachohitaji kwake ni huduma yake. Amekuja ameperform, amekuja amefanya interview, amekuja kwenye festival yako, amekuja kwenye jambo lako. Akimaliza ukimhitaji tena mtumie. Lakini ukitaka kutengeneza mipaka ya kusema fulani asifanye kitu na fulani, akifanya kitu na fulani sishirikiane naye, au huyu akifanya hivi mimi sifanye naye, ni kitu ambayo inasumbua sana Kwenye industry yetu. Ni kitu ambayo watu wengi wamekuwa wakifanya kazi kiuoga. Lakini kwangu mimi, kwa sababu naamini nafanya kwa mapenzi, nafanya katika kuangalia mimi nataka nifike wapi. Kwa hiyo mimi nitafanya bila kumuudhi mtu yoyote, nitafanya kwa kuangalia mimi nanufaika vipi na hiki kitu. Na mtu yoyote anapojudge kitu, asijudge tu juu juu, aende deep kuona kwamba okay, labda fulani amefanya kitu fulani au huyu anafanya hivi, amefanya kwa manufaa yake, si ndio? Kinamharibia vipi yeye? Kama akimharibii vipi, akimharibii katika njia yoyote, mimi nafikiri tuache tu watu wafanye kazi, tutengeneze upendo, umeelewa? Na inakuwa mbaya zaidi kuona watu wanaishi kwa kumjua Mungu, lakini mioyoni mwao wanaishi kwa kuchukiana hivyo, umeona? Chuki ziwe kwenye biashara, lakini kwenye kuhakikisha game inafika mbali, tuwe kitu kimoja, tusitengeneze hizi chuki. Game yetu tunaigawanya katikati, tushaigawanya, tunashindwa kufika sehemu ambayo tunataka kufika, umeona? Kwa hiyo mimi nafikiri kuna haja ya watu ambao wako ndani ya hii cycle kuona mitazamo chanya, kuona mitazamo chanya kama wanataka industry iendelee, kuona kwamba tukifanya hivi inaleta matokeo gani chanya. Kama kuna matokeo ambayo si mazuri, basi hebu tubadilishe mfumo, tuende katika mfumo ambao utaleta support kwa watu wote na utahakikisha watu wote wanaweza kufikisha game pale ambapo sisi tunataka ifike.
Kweli. Na unajua hiyo issue imeenda mbali sana na imekuwa kubwa sana na imeanza kuleta affect. Inafikia time Msami hawezi fanya collab na Diamond kwa sababu anahisi kuna sehemu ngoma yake haitopigwa. Hilo swala unalizungumziaje?
Wakati mwingine inabidi uishi nayo tu hayo mambo, inabidi uishi nayo hayo mambo, kwa maana ya kwamba unashindwa kuingilia vitu vya ndani ya moyo wa mtu, umenielewa? Kwa hiyo unajikuta unafanya tu, labda let's say nafanya na wewe ili nipate watu ambao wako upande wako, nitafanya na huyu nipate upande wake. Kwa hiyo nitafuata watu wako, nitafuata watu wa yule, nitafuata watu wa huyu, kutengeneza tu mashabiki kila sehemu, kuonekana hauna hujajifunga, hausimami upande mmoja.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo ni changamoto, kwa kweli ni changamoto, na tuombe heri, labda watu wataiangalia katika jicho lingine na kuona kwamba kuna haja ya mambo kuisha na kuwa peace, yani kuwa na amani.
Yeah.
Kila mtu afanye biashara, kila mtu afanye vile ambavyo maisha yake yataenda.
Okay.
Nafikiri pia changamoto nyingine hii ni nature tu ya Watanzania, yani ya huyu kumsema huyu hivi, huyu kutaka kujiona hivi, yani kila mtu anataka kujisikia. Ni nature ya Tanzania. Kwa hiyo tunakosa support hivyo yani.
Yeah, na imefikia hatua kuna Msami labda ana show sehemu, labda kuna tamasha linafanyika, labda ni Wasafi Festival, either Tigo Fiesta na matamasha mengine makubwa. Labda Msami yuko anaenda kuperform Tigo Fiesta, anapigiwa simu tu na mtu kwamba bana, ukiperform hiyo show si hatakuwa tena na support yote kutoka kwako. Ili swala kwa sababu of course wewe ni msanii ambaye upo kwenye game kitambo na watu wanakuwa wanawaangalia nyie, ili swala unaliwekaje sawa na unaweza ukalizungumziaje?
Ukweli ni kwamba mimi sijawahi ku experience hiyo, sijawahi kupigiwa simu kwamba usiende sehemu fulani, labda usifanye kitu fulani, sijawahi ku experience hicho kitu. Lakini kama kipo si jambo zuri. Kama nilivyosema awali kwamba watu wanatafuta maisha. Katika kutafuta maisha, kila sehemu kuna mashabiki. Kwa hiyo na mtu anataka kupata mashabiki kila sehemu. Tukianza kuwekeana hizo mambo za usiende huku, usifanye hiki, usifanye na yule, kumbuka kwamba kuna wakati mimi, mfano mimi kama mimi na maisha ambayo yananitegemea na watu wanaonitegemea. Umeona? Ukinihitaji wewe nisiende sehemu nyingine, inabidi pia unihudumie nikiwa na matatizo yangu, nikiwa na shida zangu, nikitaka support yoyote ya kimaisha inabidi unihudumie kwa sababu labda umenifunga nikae sehemu yako tu. Umeona? Na inabidi tuwe na mkataba kusema kwamba huyu mimi sitaki aende kokote, tuwe hapa tu. Umenielewa? Kwa hiyo inaumiza. Kimsingi ni kwamba watu wajue tu inaumiza, inaumiza watu.
Inawachanganya watu na inaweza ikawa kwa namna moja au nyingine imechangia pia mziki kuyumba kidogo. Kama hujagundua sasa hivi mziki kama umeshake kidogo.
Umeshake. Okay.
Yeah, yani kumekuwa hakuna mangoma yale ambayo yanaenda kivile yani.
Ile chemistry ya ukweli haipo.
Yeah, hakuna. Yes.
Na naamini Msami upo kwenye game kitambo, lakini kuna mabrother ambao wewe umewakuta kwenye game au labda mmeanza wote pamoja. Kuna hii vita ya Diamond na Alikiba, unahisi inaukuza mziki wetu au inaufanya una drop?
Mi sitaki kuingia sana huko. Inaweza ikawa na manufaa kwao. Ndio maana wao wanaitaka iwepo kila siku. Inaweza ikawa ina manufaa kwao. It's either upande wa huku au wa huku, lakini inaweza ikawa ina manufaa kwao. Lakini mimi naamini kama unafanya mziki mzuri utaenda tu. Haijalishi nani yuko katikati na anafanya nini. Kama unafanya mziki mzuri na unafanya kitu ambacho watu wanakipenda, utafanya vizuri. Kwa mfano mimi najiamini, naamini ninachokifanya, naamini kwenye uwezo wangu. Ukija ukiona show zangu, ukiniona ninachokifanya, basi utaamini na utaona kabisa nafanya kitu ambacho natakiwa nifanye na watu waone na wapende na wanapenda.
Yeah.
Sijui umenielewa eh?
Kuelewa.
Unaweza ukawa umekumbwa na wimbi la kuona kwamba hebu ngoja nimwangalie fulani na fulani, lakini kuna muda utakaa utasema lakini mboni fulani. Pale unaposema lakini mboni fulani, ule ndio ukweli.
Yeah.
Kwa ukweli ule unabaki kuwepo pale. Yani kwamba mboni kuna fulani anafanya kitu fulani.
Nakubali.
Umenielewa? Yani sawa sawa sema bwana, unajua Barnaba anaimba bwana. Lakini labda si hivi na hivi. Ushasema Barnaba anaimba. Kwa basi tayari wewe umeshajua kwamba Barnaba anajua.
Anafanya. Nakubali.
Basi hiyo inatosha. Kwa hiyo ni jukumu lako sasa wewe kumsupport Barnaba. Kama unajua Barnaba anajua.
Sasa.
Basi hivyo tu. Mambo mengine huwezi kuyaforce.
Kweli bro. Na matamasha yanaendelea makubwa. Tumeona moja grand final imefanyika juzi na nyingine inakuja na imezunguka almost karibia mikoa 10 kwenda juu. Lakini Msami hatujamuona kwenye tamasha lolote. Ni wanaoandaa hawaamini katika uwezo wako au labda wanakucheki alafu wewe unakuwa labda ratiba zako zimebanana?
Ushiriki unajua kwenye tamasha, mimi ninafanya vitu vingi sana. Mimi tofauti na kuimba mziki, mimi ni choreographer, mimi ni mtu ambaye nafanya vitu tofauti tofauti kwenye sanaa. Kwa mfano tamasha la Wasafi, nimeshiriki katika tamasha lao la mwisho
Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Mimi nimekuwa choreographer wa show ya Diamond kushirikiana na choreographer wa Wasafi Mose Iyobo, na tumefanya show nzuri tu. Kama ulitazama show, mimi nimeshiriki katika kuandaa show ya Wasafi Festival ya mwisho Dar es Salaam. Kwa hiyo nilikuwapo nyuma na mimi nafanya kitu chochote kinachoniingizia pesa. Ushiriki wangu ulikuwepo. Kwa hiyo watu waliona last time niliposti kushukuru na kuona Wasafi wametambua mchango wangu, wameona thamani yangu na kunihitaji kuwepo katika kuhakikisha performance yao inaenda sawa. Lakini pia kwenye matamasha mengine pia nashiriki, itaweza kwa kumfanyia kitu mtu hivyo, yani umenielewa. Lakini kushiriki kama mwanamuziki, inaweza kusema kwamba mimi mwenyewe as I told before, nimekuwa nimetaka kama kupumzika kidogo. Uwezo wangu ni dhahiri unajulikana, mimi nina uwezo wa kufanya performance ambazo mtu yeyote akiona ana enjoy. Iwe na nyimbo mpya, iwe sina nyimbo mpya, ni hiyo najiamini. Yaani nikisimama kwenye stage naweza kufanya kitu kizuri muda wowote. Yaani hata ukiniamsha saa hizi tuende kwenye show, nitaenjoy tu yani. Umenielewa? Kwa hiyo si jambo ambalo nahisi nilikuwa nalihitaji kuwa hapa katikati. Sababu mimi mwenyewe nilikuwa na vitu vingi na busy busy wa mambo mengi sana. Kwa hiyo mimi mwenyewe niliona tu nimalize kwanza mambo yangu, nitapokuwa sawa nitakuja na vitu vyangu. Though pia nilikuwa nafanya shows, tulikuwa na katua fulani hivi na makomando, tulikuwa tunafanya vitu vyetu. Unasikiaga watu wanasema keki ni kubwa, kila sehemu unaweza kugusa. Nimekuwepo kwenye matamasha kwa muda mrefu sana, kwenye muziki kwa muda mrefu sana. Uking'ang'ania sana kwenye hivyo vitu, watu wengine wanashindwa kuingia na wao kufanya. Waache na wao wafanye, wapate experience, wajifunze na wajulikane. Tuwe wengi, competition iwe kubwa.
Next time takuwepo hivyo, matamasha bado yapo, tuombe uhai na uzima.
Oh yeah.
Yeah.
Umeshiriki kumbe Wasafi Festival kwa namna hiyo uliizungumza wewe, na Wasafi Festival imekuwa ni show kubwa sana imefanyika na imeshirikisha wasanii pia tofauti tofauti kutoka nje, lakini issue kubwa ni kwamba ile issue ilikuwa live kupitia DStv ambayo Wasafi TV inaonekana pale na ilikuwa ni Afrika nzima. Kutokana na hiyo kitu ambayo ilifanyika nyuma ya bwana Diamond, unaona wapi mziki wetu?
Amefanya kitu kikubwa, amefanya kitu kikubwa unajua ni mtu ambaye Diamond ni mtu ambaye movement zake tunaziona, ameanza mpaka hapa alipofika, mpaka anapokwenda. Kwa amefanya vitu vikubwa, na kwa show ambayo imefanyika, kupongezana ndio jadi yetu, na tunatakiwa tuishi katika maisha ya kupongezana kama mtu amefanya kitu kizuri. Amefanya kitu kizuri sana, sio kitu cha kitoto. Na kwa mara ya kwanza mtu kuthubutu kufanya jambo kubwa kama lile ni hatua katika mziki wetu, umeona? Kwa hiyo imesaidia kwa namna moja au nyingine kulitangaza taifa letu na watu kuona kumbe kuna Tanzania, kuna watu pale Tanzania. Kwa hiyo mimi nampongeza sana na nilishampongeza na nazidi kumpongeza. Ni nafasi pia ya wasanii wengine sisi na sisi kuona tunakuja na vitu gani vikubwa kuendeleza hii game, kuifanya ifike mbali zaidi. Wakati mwingine ushindani ni mzuri kwa sababu unaleta challenges, yani unamchallenge mtu, umeona kwamba da okay fulani kafanya, ngoja na mimi nifanye juu yake, umeona. Kesho Msami atafanya juu ya pale, atakuja mwingine afanya juu ya pale, hivyo hivyo, umeona. Kwa hiyo ndio hivyo maisha yanavyoenda, ubunifu unaenda juu ya ubunifu, yani akibuni mtu meza, unaangalia ile meza yake, bana huyu meza yake kabuni ya miguu mitatu, mimi nabuni ya miguu miwili na itasimama. Okay bwana, meza ya miguu miwili inasimama vipi? Utaona, afu ikisimama watu wanaona bwana noma. Ukuja mwingine kesho anabuni ya mguu mmoja inasimama. Umeelewa? Mwingine anabuni meza inaelea hewani tu, watu wanakaa na hivyo, yani ndio ubunifu unaishi juu ya ubunifu.
Kweli nakubali.
Yeah.
Amefanya kitu kizuri na anastahili pongezi. Lakini tarehe 8 Desemba mwaka huu inafanyika Tigo Fiesta, uwanja wa Uhuru, uwanja wa mpira, na kiingilio ni buku 3 tu kwa 5,000 ukilipa getini. Unaona kitu gani kwenye hiyo show?
Kitu kikubwa sana. Fiesta ni show kubwa sana. Fiesta ni show mama. Unajua Fiesta ndio imetoa wasanii wengi sana. Wengi sana, yani asilimia kubwa ya wasanii wetu wametokea kwenye Fiesta, kwa sababu hata wasanii wanaotoka ndani ya wasanii au wasanii ambao wanawatoa wametoka ndani ya Fiesta. Kwa hiyo Fiesta na Clouds ni watu ambao wamelisimamisha hili game. Kimsingi mimi nimekuwa kwenye game muda mrefu sana. Kwa hiyo nimekuwa nikiona movements zote zinavyoenda. Umeona eh? Nilikuwa nyuma na kati nikawa mbele sasa. Kwa hiyo nimeona vitu vyote hatua kwa hatua. Kwa hiyo mimi nafikiri watu ambao wana support game kwa asilimia kubwa na ni watu ambao wanafanya mapinduzi mara kwa mara ya game yetu. Kwa hiyo tutegemee vitu vikubwa sana. Taifa ni uwanja mkubwa sana, na kama unakumbuka kabla haijaitwa Fiesta ilikuwa inaitwa Summer Jam, ilifanyikiaga hapo Taifa miaka hiyo Temeke huko. Kwa hiyo imerudi tena Taifa, uwanja mkubwa, watu watajaa, burudani zitakuwa za kama wanavyosema Fiesta ni local, 100% local. Wasanii wanapata nafasi ya kuonyesha ubunifu wao kwenye platform kubwa sana. Umeona eh? Jukwaa la Fiesta ni jukwaa kubwa sana, jukwaa la watu ambao wana experience kubwa sana ya muziki wetu. Kwa hiyo mimi nafikiri show itakuwa moto sana sana sana, watu wa support, show itakuwa moto sana.
Nakubali sana bro. Nachoamini wewe ni bado kijana, lakini ni mtu ambaye umeanza mziki muda mrefu sana na game ya Tanzania umeshaiona, umeshaisoma, ushajua ni kitu gani kinachofanyika na mazingira ndio jinsi yalivyo. Na wewe unaonekana huna tabaka, wewe ni mwanafamilia. Kote kote unaweza ufanye kazi. Kuna issue nataka uizungumzie kwa uchache tu. Swala la Harmonize kutoka WCB. Unamuona wapi yule bwana mkubwa?
Sitaki kuchambua sana game. Nikienda huko sana nitakuwa mchambuzi. Sitaki kuwa mchambuzi sana, lakini kila mtu anafanya vitu kwa kutaka kufika sehemu fulani na kupata mafanikio. Kwa hiyo kila kitu ni heri, kwamba kama anaona yeye kina manufaa, basi Mungu amsaidie na afike mbali na yeye aweze kubeba watu wengine. Kwa hiyo sio jambo baya kama mtu anatoka nyumbani kwao anamwaga baba naenda kuanza maisha na hivyo anaanzisha familia, sio jambo baya, tusapotiane tu kiujumla.
Oh yeah. Msami umefanya kazi kwenye Wasafi Festival, tutegemee kukuona Wasafi muda wote?
Mimi naishi katika mipango yangu na naishi katika kuangalia maslahi ya kile ambacho nakifanya. Sio tu Wasafi, mtu yoyote, lebo yoyote akiona anaweza kuja kwangu, kampuni anakaribishwa, sio tu Wasafi, mtu yoyote. Lakini tutakaa chini, tutaongea, nitaona ninapata nini na wao watapata nini, tutapima. Kama mambo ni mazuri, basi kila kitu kinaenda sawa.
Nice.
Yeah.
Nakubali bro. Msami Baby, mara mwisho kuandikiwa nyimbo ilikuwa lini?
Mimi sijawahi kuandikiwa wimbo tofauti na wimbo ambao nilishai kuandikiwa na Mario, unaitwa Wahenga, lakini wimbo ambao tuliutoa tu, hatukutoa official. Kwa sijawahi kuandikiwa wimbo tofauti na hapo. Na ni wimbo ambao Mario alikuja, bro, hebu imba huu wimbo muda mwingi kabla hajaanza kufanya muziki. Hebu imba huu wimbo, nikauimba. Ya, kwa hiyo tofauti na hapo, mara nyingi nyimbo zangu zote naandika mwenyewe. Watu kwa studio, mtu anaweza akashare jambo. Unajua mkiwa studio, msanii mwenzako anaweza akatoa kitu akashare pale, mkajikuta mna kizuri, tukakiweka vile na huwa na appreciate. Lakini official mimi mwenyewe ndio nakaga studio naandika nini. Natamani kuandikiwa wimbo ili kupata vibe tofauti. Kama kuna mtu anaweza kuniandikia wimbo anahisi unanifaa, tukikaa chini tukiuangalia, tukausikiliza kama ni mzuri, tukasikiliza mashairi yake, sio kitu kibaya kuandikiwa wimbo. Watu wanaandikiwa wimbo duniani na kina Michael huko walikuwa wanaandikiwa nyimbo. Kwa hiyo mimi nafikiri kama kuna mtu anahisi ana wimbo anataka kunipa, karibu tutafanya biashara. Kwa hiyo yes.
Oh yeah. Kanda ya Ziwa ni nyumbani kwa sababu umekuwa na show nyingi tofauti tofauti, Shinyanga, Musoma, si wapi, Mwanza na vitu kama hivyo. Kuna vijana labda wameshawahi kufuata labda kama Mwanza hapo wanataka kufanya kazi na wewe labda, au wetu hujataka kufanya kazi na vijana wetu ili kuwapush na kuwafikisha sehemu.
Kanda ya Ziwa nishai kupata msanii mmoja alinifuata tufanye kazi, lakini nafikiri hakuwa tayari kufanikisha hilo. Yeye mwenyewe alikuwa bado naona na timu yake hawajajipanga vizuri, lakini alishanifuata. No, wawili kama wawili walishanifuata. Kwa hiyo nawakaribisha wasanii, kama unaona unataka tufanye kazi, kazi tu iwe nzuri na mipango ikiwa vizuri, tutafanya kazi. Ndio tunasapotiana kuona game inafika mbali.
Oh yeah. Bro, sweta yako ina rangi ngapi?
Ina rangi sweta langu ina rangi 1 2 3 4.
Watanzania amepata kweli? Ah, ina rangi tatu bana.
Ina rangi 4, 4.
Tatu bana.
1 2 3 4.
Ah, hii sio sweta bana.
Iko ndani. Okay, nimeangalia vibaya, ina rangi 3.
Amechemka. Ah, asante sana bro.
Mimi sitaki kushindwa. Kweli hamna rangi nyingine?
Yeah, ina rangi tatu babu.
Kweli?
Umechemka?
Kweli rangi 3 bwana.
Eh?
Kuna lebo hapa.
Umenunua lini?
Kuna lebo ina rangi nyeusi.
Hamna bana. Unayo muda mrefu lakini ulikuwa hujui kwamba ina rangi ngapi? Swali lingine la mwisho. Mara mwisho kutuma SMS ilikuwa lini?
Muda si mrefu wakati mnapotisha tuna message.
Unajua kirefu cha SMS?
Inaweza ikawa SMS. Sijui kirefu chake. Nahisi kuna maneno mengine yanatafsirikaga ili nimelishinda. Sijui kirefu chake.
Wazee tuishi humo sio? Bro, hebu mwambie neno la mwisho wa Tanzania.
Mimi nawapenda sana, lakini labda ungeniambia wewe SMS ni nini ili nijue. Wewe pia unajua au unajua hujui wewe?
Nitakutumia message.
Kwamba hajui na yeye mwenyewe.
Nitakutumia message. Kaa na sisi, endelea kusubscribe, usisahau kucomment, kushare, kipi tuongeze, kipi tupunguze, lengo ni sisi wote tufike. Naitwa John Fest, nyuma ya kamera niko na Mr. Maplomo. Ciao.